E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Kubwa zaidi ni issue nzima za usajili ambazo zinaendelea, lakini pia tetesi za usajili, bila kusahau wale wachezaji ambao wanaachwa na baadhi ya vilabu hapa nchini Tanzania. Kumbukwe Simba Sports Club tayari washaanza kutoa mkono wa kwaheri kwa baadhi ya nyota ambao wamewatumikia katika vipindi tofauti. Tulisikia John Raphael Bocco akiondoka klabuni hapo, lakini pia Kennedy Juma naye akipewa mkono wa kwaheri, bila kusahau Luis Jose Miquissone ambaye alitoka Al Ahly na kujiunga na klabu ya Simba. Ikumbukwe Luis Jose kabla ya kwenda Ahly alitoka klabuni Simba Sports Club akiwa amefanya makubwa, akiwa wa moto kwelikweli, na Ahly wakamvuta, hivyo Ahly kule hakuperform vizuri, akarejeshwa Tanzania kukipiga ndani ya klabu ya Simba na mambo ya kwenda sawa, hivyo Simba Sports Club waliamua kuachana naye Luis Jose Miquissone. Lakini mambo ni mengi, muda ni mchache. Tayari Simba wameanza utambulisho, nyota wawili tayari washajiunga na klabu hiyo ya pale Msimbazi. Nyota wa kwanza ni Lameck Lawi, beki kisiki huyu ambaye ametokea Coastal Union. Ikumbukwe Lameck Lawi amefanya makubwa ndani ya klabu ya Coastal Union hadi kuifikisha top 4 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia amefanya makubwa na inaenda kucheza shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo Lameck Lawi amekuwa beki kisiki kweli kweli pale Coastal Union, na Simba tayari wamemvuta Lameck Lawi kuwatumikia katika msimu ujao. Lameck Lawi amesaini mkataba wa miaka miwili pale Msimbazi, hivyo ni mchezaji wa kwanza ambaye ametambulishwa klabuni hapo. Lameck Lawi ikumbukwe na Dar es Salaam Young Africa walikuwa wanamendea saini yake, lakini ataenda kuchukua nafasi ya Enoki Nonga, huenda naye akaondoka klabuni hapo, bila kumsahau Kennedy Juma naye ambaye tayari amepewa mkono wa kwaheri. Hivyo Lameck Lawi anaenda kuwa msaada pale Msimbazi. Mtu wa pili ambaye tayari amesajiliwa ni huyu beki kisiki naye kutoka ASEC Mimosas ambaye ameiongoza klabu hiyo kucheza robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Anaitwa Anthony Trabitra mwenye umri wa miaka 25 ambaye amekitumikia kikosi cha ASEC Mimosas kwa mafanikio makubwa, na hivyo klabu ya Simba tayari imenasa saini yake. Ni swala tu la muda ufike beki huyu aweze kutangazwa rasmi kama mchezaji wa klabu ya Simba. Anaitwa Anthony Trabitra huyu mwenye umri wa miaka 25. Ni mabeki wawili visiki ambao tayari wamekamilisha sajili zao na wanajiunga na klabu ya Simba. Lameck Lawi kutoka Coastal Union, lakini pia na huyu Anthony Trabitra ambaye anatokea kule ASEC Mimosas ya kule Ivory Coast. Hivyo ni swala la muda Anthony Trabitra atatangazwa rasmi kuwa mchezaji wa klabu ya Simba na ana umri wa miaka 25. Umri bado unaruhusu kukiwasha pale Msimbazi. Ni ekaeka kuelekea msimu ujao. Simba tayari wanapitisha fagio la maana kuhakikisha wanasafisha kweli kweli ili wasirudie makosa ambayo yalijitokeza msimu uliopita. Ikumbukwe Simba ilicheza vibaya msimu uliopita ambapo ilipoteza kombe la ligi mara tatu mfululizo mbele ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia walifanya vibaya kombe la CRDB Federation Cup, na ikumbukwe mechi hiyo walitolewa na Mashujaa kule mkoani Kigoma. Lakini pia wamefanya vibaya katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wamekuwa na michezo ya kusuasua kupata matokeo ambayo ni ya kusuasua, hivyo kuna kila sababu ya kujipanga upya na kuweza kusuka kikosi imara, na ndio maana fagio la maana linapita pale Msimbazi kuhakikisha wanaondoa nyota wote ambao wanahisi watawakwamisha msimu ujao. Nini maoni yako kwa hili fagio ambalo linapita, lakini nyota hao ambao tayari wamesajiliwa? Tuandikie kwenye upande wa comments, nini hasa unakiona kwa Simba mpya ambayo inaundwa chini ya uongozi ambao nao umesukwa upya baada ya bodi kuvunjwa, bodi ya Simba. Hivyo mengi yanaendelea, lakini kubwa zaidi ni issue nzima za usajili ambazo zinaendelea. Tuandikie kwenye upande wa comment nini hasa unakiona mbele kwa klabu ya Simba, lakini nini hasa Simba wanaenda kukivuna msimu ujao. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujaungana na wenzako basi ni usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Kubwa zaidi ni issue nzima za usajili ambazo zinaendelea hivi sasa.